Travis kwenda kufanya show mjini Lagos. Ya, hiyo nakuwa pia inati. Unajua kwa hapo mimi naona yeye anakuwa anajitangaza yeye kama yeye Travis Scott. Kwa sababu kwa Afrika sasa hivi tumejiadvance ama tumeadvance ourselves kwenye industry ya music, si ndio? Kwa sababu hata sasa hivi most of the time tunasikiliza ngoma zetu sisi wa Afrika. Sio kama kipindi cha nyuma huko. Ukikaa utasikiliza nyimbo za 50 Cent, mara Chris Brown, mara Usher Raymond, sijui Ne-Yo, sijui nani, vilienda vilirudi. Lakini siku hizi kwenye media, sijui kwenye nini, utasikia ngoma za kwetu.
Okay.
Kwa hiyo ameona na hisi ametambua ama ameona kuwa huku Afrika sasa hivi kuna fursa na channel ipo. Kwa hiyo ameona si base tu kwa upande wao kule wa Amerika, kwa hiyo aje hata huku, japokuwa yuko nao mashabiki sio wachache, lakini anaona waliokuwepo hawatoshelezi, anahitaji zaidi.
Si mbona tunamshabikia tu, yeye tu muoga.
Sasa sio uoga.
Yeye tu ni muoga, si tunamshabikia kinoma noma.
Hiyo ni tahadhari kabla ya hatari. Si unajua kuna vitu hubadilika.
Kama ulivyosema kujitangaza ni sawa, lakini pia ni nafasi nzuri kwa muziki wa Afrika zaidi kwa huko Nigeria kwao ambako tukio hilo limetokea, inakwenda kuwapa nafasi nzuri katika namna moja ama nyingine kwenye upande wa sanaa.
Ndio. Ndio.
Ni mafanikio, japo na yeye yuko kwetu Afrika kwa ajili ya kujitangaza zaidi, kupata mashabiki wapya.
Kabisa.